Nafurahi sana kwa sababu serikali yetu ya mtukufu President Ruto imefika mahali na imetambua umuhimu wa kuendeza Ruai na kuifanya mahali pazuri pa watu kuishi. Alipoagiza tupate milioni 200 ya soko, ninafurahia kwa sababu najua hiyo kazi itatendeka, na sisi kama board, mimi nikiwa kiongozi wa ile board ya Embakasi Ranching, tumekaa chini na tukakubaliana na Deputy Governor Nairobi, na akaingia katika ofisi yangu na tukaenda tukasunguka na tumeonyeshana mahali popote palipo na utilities, especially za soko na mashule, ile itaweza kufanya Ruai iwe mahali pazuri sana ya kuishi. Kando na hiyo, tutaandikia rais wetu ili ile pesa isikaondoke kwa maendeleo ya wakaaji wa Ruai, kwa sababu hatutakubali kamwe pesa iliyotengwa kwa ajili ya wakaaji wa Ruai iende mahali pengine. Tunajua kuna watu wengi wanasikia hiyo maneno na wanakimbia kwenda kupola, lakini hii ya Ruai hatutakubali hiyo pesa yenye imetolewa na mtukufu rais iende kwa njia ingine, bali iingie kwa shareholders wetu wafurahie, na tunafurahia serikali imeweka mikakati sawasawa. Yeye ameonyesha kujitolea kwake mhanga ili aweze kubadilisha maisha. Ndio pesa haitoshi, soko tuna mingi, tuna zaidi ya soko 8 katika Ruai Ward, na hizo soko nyingi ya hizo soko ndio zile zitabadilisha maisha ya wakaaji wa Eastland, na tunaelewa vizuri haitatosha, lakini mpangilio mimi najua ako naye, kwa sababu hata hiyo ni kujitolea, amejitolea, na nina uhakika rais wetu ni rais wa kutenda, kusema na kutenda. Hakuna shamba ya Embakasi Ranching iliyotengwa kama uwanja za umma ama public utility itaenda mikononi ya watu binafsi. Sisi kama board tutaandika saleda ile itakuwa na partnership ya serikali na shareholders na bodi wa Ruai kushikamana tuweze kufanya maendeleo. Kwa hivyo hakuna shamba hata moja itapotea ya umma na watu binafsi, na hiyo ni moja ya zile jambo tunasisisha kuhakikisha Ruai iko sawasawa na watu wamepata mahali pa kufanyia biashara na pia watoto wanapata mahali pa kuchezea na mashule pia kujengwa.
Nashukuru kwanza kabisa rais wetu mtukufu mpendwa Ruto kwa mambo ya maendeleo mengi ambayo tumeona anaidhinisha na ahadi mingi ambazo ameweka na tunaona zinatekelezwa. Moja ni ya soko ambayo tumeingoja kwa mihula mingi sana, na saa hii jana ametangaza kutoa milioni 200 ya kujenga hii soko. Ni kama kampuni tulitenga soko na sio moja, tumetenga soko nyingi kwenye hii shamba, na kuna moja kubwa sana na ndio kubwa sana nafikiri kuliko zote Nairobi, na ambao tumeona serikali sasa imeamua kuchukua hatua na kuitengeza, na hiyo ni kitu tunashukuru na tunaona ni maendeleo. Hata hivyo ni tuseme kwamba sisi kama uongozi wa Embakasi Ranching tunasimama na serikali kuhakikisha rasilimali ya umma ambao kama kampuni tulitenga inatumiwa vinavyofaa, na ni kwamba kuna hata zingine mingi soko na sehemu nyingi za mashule na mambo yale ambao ni ya kunufaisha umma, wanaita public utility plots, mingi ambazo zimeporwa na zikaibiwa kupitia kwa uongozi uliokuwa uongozi duni. Na tungependa serikali pia ije izingatie, ifuatilie kupitia kwa uongozi tulio nao kwa Embakasi Ranching, ili hizo ambazo zilikuwa ni soko, masteji ya magari, sehemu za kuwekeza magari, Sehemu ambazo zilikuwa ni viwanja za watoto za kuchezea, sehemu ambazo zilikuwa ni sehemu za nursery schools za wakaaji za umma, sehemu ambazo zilikuwa ni za kujenga mahospitali. Hizo zote tunataka serikali ikuje ifuatilie ili umma ipate usaidizi na ipate haki yao. Tayari soko yenyewe inajulikana kwenye nakala na kwenye ramani zilizoko. Tayari sehemu ya soko na soko zote iko. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, hata hakuna shaka soko iko wapi. Hiyo ni mambo ambayo county government inaelewa. Ramani zilizoko zinaeleza vizuri sana pale bypass kuna sehemu ya soko, ingawa imenyakuliwa na ikaharibiwa ikafanywa makware, ni watu ambao walikuwa ni walaghai, ni kwamba sehemu ya soko iko, na kwa hivyo serikali itekeleze kama ilivyoongozwa na rais kusema kwamba soko itengenezwe. Kwa sababu ya uongozi duni ambao umepita siku mingi, tunaona kweli watu wanahangaika sana, watu wa biashara wamekaa vibaya, kuwekwa, unakuta soko ziko kwenye barabara, katikati ya barabara, ajali zinatokea, takataka nayo inakosa kusombwa inavyofaa. Unakuta sasa huo mpangilio na hiyo mazingira haifai hata kidogo. Na kwa hivyo mpango hii ya kuwa serikali inataka kuhakikisha watu wanakaa kwenye soko zinazofaa, na tunaomba serikali inapojenga soko ihakikishe barabara ni nzuri, zile za kuaccess zile soko, ili watu pia wafurahie kuenda kwenye zile masoko, na pia sheria ziwekwe za kuhakikisha wanaopiga biashara pia wanazingatia utaratibu unaofaa. Na wale ambao nao wamekalia mashamba ambao walikuwa wametengwa ni kampuni ya Embakasi Ranching, wamekalia na wakajenga kwenye masoko ya mashamba ambayo walikuwa wametengwa kwa sababu ya shughuli kama hizo, shughuli za masoko na hata shughuli za mashule na zinginezo ambazo ni za kufaidi umma, waondoke, wakubali tu walikosea, na serikali ichukue hatua zinazofaa, ichukue umiliki wa yale mashamba ili utaratibu na maendeleo yanayofaa na mazingira yanayofaa yaweze kuonekana.